Nikwambie, ni kweli kwamba umeokoka, una Mungu mbinguni utaenda. Uzima wa milele ni kwa ajili yako, ni haki yako, na Yesu tutamuona hakika yake. Lakini ni kwamba tunakaa humu humu duniani. Yesu akasema ya kwamba Baba, siombi uwatoe hapa duniani, siombi uwatoe hapa duniani, bali uwaokoe na yule mwovu. Anatuombea na tuwe na umoja kama wao walivyokuwa na umoja hapa duniani. Sema kuna dhiki, kuna masikini, kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna kazi ya kufanya mpendwa, tunayo. Sikiliza, hebu jiulize, kwenye safari hii ya kwenda mbinguni utaishi miaka 20, miaka 10, miaka 100, miaka 40, sitakujua ni wewe mwenyewe. Lakini sasa unapokuwa unaangalia mwenzako, wewe kijana wa kike, dada, kaka, mwenzako anatoa wallet yake mfukoni, ha? Akifungua hivi anahesabu ina dola, ina elfu kumi kumi zimepangana pangana hivi zimenyooka. Huwa unajisikiaje? Huwa unafeel vipi? Hivyo ambavyo unajisikia, ujue kuna mahali umepungukiwa na level yako ni kubwa hata zaidi ya hiyo. Hungefaa kuteseka teseka wala kuwazawaza. Sikiliza, simaanishi kwamba uwe tajiri wa mapesa, bilionea. Lakini hizi shida ndogo ndogo pia zisiwe tatizo kwako. Masuala madogo madogo haya ya chakula, kodi ya nyumba, kuishi, kununua, kuvaa, nauli, isiwe mahali unakuwa mhitaji, una dhiki mpaka yani inakuwa sasa ni kero sasa. Tusimtukanishe Mungu wetu. Ipo kazi ya kufanya, kuna jukumu tulifanya. Sikiliza, napiga sana hii kampeni, napambana sana. Kuna mtu Mungu anataka yani mpaka nielewe, na iko siku nitanyamaza, sitaongea tena haya mambo, nitaongea mambo mengine kabisa ya ufalme wa Mungu na utukufu wake, nitaache. Ila kuna mtu Mungu anataka sasa amuelewe. Inawezekana leo ndio ikawa mwisho kuongea hizi habari, na ukipitwa shauri yako, ukipitwa utajua mwenyewe. Lakini hata Mungu mwenyewe anatushangaa kwamba mbona hawa ni masikini. Angalia, imeandikwa kwamba alifanyika kwa masikini ili kwa umasikini wake sisi tupate kuwa matajiri. Akafanyika kwa masikini ili sisi tuwe matajiri kwa masikini wake. Imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa mtu mmoja Yesu Kristo alipigwa akapigwa akapigwa, wewe upone, lakini bado unaumwa. Imeandikwa kwamba alilaniwa yeye angekuwa msalabani. Yesu Kristo alipanda msalabani ili kusudi wewe hiyo laana ikutoke, lakini bado una laana, una vifungo, una mateso, una shida. Imeandikwa kwamba yeye amechukua sikitiko letu, ajue huzuni, amehuzunishwa, akasikitika, akatemewa mate, akafa. Aliyekufia wewe una uzima, ndiye kwanza uko kitandani, ndiye kwanza una kansa, ndiye kwanza yani una mgogoro wa ajabu ajabu, hueleweki nyuma wala mbele, kushoto wala kulia. Hapana, haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wenzako mama wanashuhudia ndoa yao ina amani, wanastarehe na mume wake na watoto wao, kama wako vile paradiso, lakini wewe ndio unalia machozi na hiyo ndoa. Watoto wao wanasoma, wanakwenda vyuo, wanapata degree, masters, wanapata kazi, wanaajiriwa, wanakuwa watu wakubwa, lakini wewe ndio wa kwako umeharibikiwa kabisa, unalia na Mungu sasa. Wakati wenzako wanasema ya kwamba wamepata kazi, biashara, wanakwenda masoko, wanasafiri kwenda Japani, kwenda China, kwenda Uturuki, kufuata mizigo, kwenda Dubai, lakini wewe ndio kwanza uko kwenye kibanda kama toboka toboka ka nyumba, huna la kufanya, huna chochote kile, wakati wenzako wananawiri, wanapendeza. Haya. Sikiliza, Mungu hajatutia mateso. Imeandikwa Maombolezo 3:33 ya kwamba maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Yuko ambaye anakuhuzunisha, yuko ambaye anakutesa, yuko ambaye anakufanya uumwe, yuko ambaye anakushindilia, anakukandamiza, yuko ambaye anakufanya upate migogoro hiyo. Sikiliza, nifuate sasa kwenye hichi kipindi kinachofuatia, na Mungu akutie nguvu katika Yesu Kristo. Amina. Karibu sana. Hallelujah, sons and daughters from the kingdom of God. Yes, we thank the Lord for this glory morning. He has given us life, power, strength, and blessings. We're going to hear the word of Lord, prayers, advancement, and today God is with us. Here there is the full anointing. Hey, yeah. Nataka niseme nawe mpendwa ya kwamba siku ya leo kuna kitu hapa cha kimungu. Kuna jambo ambalo Mungu ametaka ulisikie, Mungu ametaka lisikupite. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho.
Hautatoka bure, kuna chako utatoka nacho. Usiweke mazoea na kawaida kama zile siku zingine ambazo umekuwa ukisikiliza. Leo liko jambo likikupita limekupita, ukikosa umekosa. Kwa maana hiyo, fuatana na mimi mpaka mwisho ili uweze kujipatia cha kwako. Kuna cha mtu hapa leo, na inakusudiwa kabisa. Mungu ametaka kumfanya mtu moja kwa moja aweze kujitambua na aweze kubadilika kabisa kwenye mfumo wa kiimani, kiroho, kimwili, atoke kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine tofauti kabisa. Wacha nifungue kipindi hiki. Thank you Lord, thank you Jesus Christ, thank you Father. I honor you, I glorify you Father, I worship you, I adore before your name. Holy Jesus Christ, I invite the presence of the divinity in Jesus' name by the blood of the Lamb. Today, Father, we stand in front of you. Father, we come on your presence. God, thank you because you are somebody. You're going to talk to somebody. You're going to heal somebody today. And your name will be glorified. Nakushukuru Bwana. Kuanzia sasa na alika uweza wa malaika watakatifu, uweza wa nguvu za kimungu na mamlaka ya ufalme wa Mungu mwenye nguvu. Ninatiisha mamlaka za giza, falme za giza, wakuu wa majeshi ya pepo wabaya, na wanyamazisha kimya na wakanyaga chini ya nyayo za miguu yangu, na amuru kuwe na shwari kuu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba utupatie ufahamu, utupatie maarifa na hekima, utupatie kuyaelewa na maandiko katika Yesu Kristo, amen. Leo tutazungumzia habari ya shujaa wa kiroho, huyu mwenye nguvu za rohoni, huyu mwenye uweza wa kutawala na kumiliki. Na nitakuonyesha kwa nini kuna umuhimu sasa wa kujifunza kwa habari ya kuvijua vita vya kiroho na kuwa shujaa wa kiroho. Kwa nini? Maisha haya tunayoishi leo, baada ya kuwa mtu ameokoka, baada ya kuwa mtu amemjua Kristo, amempa maisha yake kwa Bwana Mwokozi wake, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mtu huyu anaanza kuyaishi maisha ya utakatifu sasa. Anatembea katika kuyatenda mapenzi ya Mungu, anaishi kwenye utakatifu na ili aweze kumpendeza Mungu na kustahili kuwa mwana wa Mungu. Umeokoka, unaanza kuwa mwana wa Mungu, unatembea kwenye njia za Mungu. Alafu cha tatu, unaanza kuwa na matumaini sasa ya wokovu huo, kwamba hata nikiwa nipo kwenye harusi na haki ya kwamba Yesu atanichukua atakaporudi mara ya pili kwenye ufalme wake. Hata nikiwa shambani nalima, hata nikiwa nyumbani, hata nikiwa kwenye biashara sokoni, Yesu atanichukua. Ila sasa changamoto inakuja hapa. Wakati huu tunasubiria Yesu atuchukue, tunasubiria ule unyakuo. Maisha yetu hapa katikati tunaishije? Na kuna majaribu mengi yapo, kuna vita nyingi tunapigana, tunasongwa na mambo mengi ya dunia. Je, tufanyeje sasa? Ndio maana niko hapa ili kukuelekeza na kukuweka sawa. Unajua miaka ile ya 2000 kamili ulitokea unabii, watu wengi wakasema ya kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja, anarudi. Hivyo watu wakaacha kufanya kazi, hivyo watu wakabweteka, hivyo watu wengine wakaanza kuuza mpaka mifugo yao, wakauza mashamba, wakauza kila kitu, wakabaki masikini, wakauza aseti zao zote ambazo walikuwa nazo, wakisema kwamba anakuja Yesu, anakuja Yesu. Kwa hiyo watu wakaanza kula na kufanya fujo za kila aina, za kutapakaza mali, vurugu za kila aina, ili kwamba tu Yesu anakuja, wakijua kwamba mwaka huu hautapita, Yesu atakuwa amerudi. Na badala yake maisha yakaendelea mpaka leo bado, na walijutia kwamba wewe tulifanya vile. Sikiliza, Yesu anasema ya kwamba hiyo siku ya kurudi kwake, hiyo siku ya unyakuo, hata yeye mwenyewe hajui, wala malaika mbinguni hawaijui, isipokuwa Mungu Baba pekee ndiye anajua hiyo siku. Na hapo kuna siku mbili. Kuna huo unyakuo wa awali kwanza, ambao Yesu hawezi haji hapo kwanza. Watakatifu wananyakuliwa.
Na waovu watabakia duniani hapa wakiishi na maisha yakiendelea. Mbele hapa kuna dhiki kuu inatokea, chapa ya mnyama 666 inatokea, maisha yanakuwa magumu sana, ya huwezi kuuza wala kununua. Alafu baada ya muda miaka kadhaa hapo kama 7 hivi, ndio tena yule mwanakondoo anakuja. Hapo ndipo kila goti litapigwa na kila jicho litamuona. Anakuja kutawala miaka 1000 duniani. Na hapo kifo kinakuwa kimezuiliwa, hakipo tena, na neema ya wokovu inakuwa haipo. Hata hizi Biblia inakuwa ni tupu, hazifanyi tena kazi. Aliyeachwa ameachwa. Hapo sasa hujiokoe kwa damu yako mwenyewe, la sivyo jehanamu ya moto inakuhusu. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo, kwa ajili ya kukufundisha na nini unapaswa kufanya katika wakati huu na maisha yako yawe mazuri. Petro aliuliza, Bwana, sisi tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Akasema, mtapata mara 100 duniani na mara 100 mbinguni. Wakati unangojea mara 100 mbinguni, hapa pia upate mara 100 duniani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuanze na kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye? Atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo, wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake, kaka yake huyu anaitwa Eliabu, aliposikia hapa alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Kumbe ilikuwa ni desturi na ni kawaida ya Daudi, alikuwa anapata muda anajiba, anatoroka. Kaka zake ni makamanda wako vitani, alikuwa anakuja anaviangalia vita, alikuwa anakuja anavitazama vita. Lakini safari hii, awamu hii, hakuja kama alivyokuwa akija siku zingine. Aya, kaka yake Eliabu anasema hivi, na kujua wewe umekuja ili uvitazame vita. Tatizo la watu wengi huwa wanavitazama vita, wanaviona vita, lakini wanapoviona vita sasa hawaingii kupigana vita moja kwa moja, wanabaki katika mateso na huduni na kudhihakiwa na kutukanwa na kudharauliwa, wanaogopa kuingia kupigana vita. Daudi akawa ameshuka sasa moja kwa moja kwa ajili ya kupigana na yeye. Amekuja ili apigane na mashujaa wameshindwa kupigana, ila yeye amekuja apigane. Sikiliza mwanamke, wewe mama yangu, mume wako amekuwa na changamoto, ndoa yako imekuwa na shida, kumekuwa na matatizo mengi, kumekuwa unasumbuliwa, umekuwa kila siku wewe kupigwa, umekuwa na ugomvi na migogoro ya kwenye ndoa. Mume wako amekuwa analewa tu, anakunywa pombe, hata akipata pesa anazipeleka huko nyumba ndogo kwa makahaba huko. Hakuna kitu nyumbani kinaendelea kinafanikiwa. Ila wewe haya yote unayaona, lakini hujaamua kusimama. Umekuwa tu na kelele kupiga simu, mtumishi, mtumishi niombee, unajua mume wangu anasumbua, mume wangu anakunywa pombe, mume wangu ni mlevi, mume wangu ana halali nyumbani. Hapa hatupo kwa ajili sasa ya kutafuta mtumishi atupe suluhisho. Nipo kwa ajili ya kupatia ufanye nini ili hizi changamoto uweze kuzitatua. Ufanye nini? Wewe watoto wako wametekwa, wamenaswa, wamechukuliwa, wameshikiliwa, wamekuwa wapo kwenye anasa za kidunia, wametawala na miziki ya bongo flava, reggae, hip hop, R&B, wamekuwa wamekamatwa kwenye kucheza magame, kucheza kamari, kubeti, wamekamatwa kule. Lakini wewe unayaona hayo, ila umeamua kunyamaza kimya, huwezi kwenda kupigana ukawakomboa. Wameshikiliwa kwenye ulevi, kwenye kuvuta bangi, wamekamatwa na madawa ya kulevya, wamekamatwa Na uhuni wa kila aina, ulawiti na kila matukio machafu ni wao. Unashangaa watu wanasema, mbona huyu mchungaji ameokoka? Mbona huyu mchungaji ni mtumishi wa Mungu? Lakini sasa tatizo, watoto wake wa kike ndio makahaba, wanajiuza, wameshindikana. Ila baba yao ni mchungaji na askofu. Watoto wake wa kiume ndio kabisa bangi ni wao, uhuni ni wao, wezi ni wao, matapeli ni wao. Inakuwaje? Anaiona lakini amebaki yeye tu ndiye anamlilia Mungu, ila wanayo wameharibika. Ndugu yangu, dada yangu, ambaye wewe unasema kwamba huolewi, lakini ni mrembo, una sura nzuri, mtaani mjini wanaita pisi kali, ni pisi kali kweli kweli. Mungu amekujalia shape nzuri, amekujalia sura nzuri, amekujalia urembo na rangi yako uko hivyo ulivyo, uko safi kabisa, lakini unashangaa mbona hata sisemeshi, mbona siku zinaenda, miaka inaenda, mbona sipati mjizo wangu wa ndoa. Dada yangu mwingine, kaka yangu, umesoma, una vyeti vingi, umesoma masuala ya engineering, umesoma engineering, umesoma uhandisi, umesomea udaktari, lakini unasota miaka mingi mtaani, kazi imekuwa tatizo. Umesoma ualimu, ni mwalimu, una vyeti kabisa, lakini tatizo hujapata hata ajira, wala hujaweza kufungua hata nasari ndogo ya kufundisha primary. Umesoma unesi, una vyeti vyako, umesoma sheria, wewe ni mwanasheria mzuri kabisa, lakini hapo ulipo unasota. Umesoma biashara, umesoma economy, umesoma uchumi, administration, lakini hujaweza bado kufanya kazi, uko unapambana tu, bado unasota na hali umeokoka. Umesoma masuala ya ujasiriamali. Ndugu zangu akina mama, umeenda kwenye makongamano mengi sana ya ujasiriamali, makongamano mengi sana ya biashara na uchumi, ufanye nini ili ufanikiwe. Mwingine ameingia mpaka Google, aka Google njia za kuwa tajiri, njia za kufanikiwa, nifanye nini, lakini uko vile vile hujapiga hatua, hujavuka bado. Bado imekuwa tatizo, kikwazo sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, watu wengine wanafanya biashara zao mjini, wanafanya kazi zao, lakini wamepata nguvu ya kupambana, kuteka na kumiliki kwa njia ya matambiko. Wanafanya makafara, wanaua watu, wanachinja, wanapata biashara, wanapata fedha, wanapata mali kwa ajili au kupitia njia ya matambiko. Wanapambana kwenye upande ule mwingine, lakini sisi wa Kristo, wewe ni Msabato, wewe ni Roman Catholic, wewe ni Anglikana, wewe ni Mlutherani, wewe ni Mlokole, haijalishi wewe ni Mennonite, Mprotestant, lakini sasa unasota sana, ufanye kitu gani? Tatizo sio tu kuwa na Yesu, tatizo ni wewe uamke. Nikuonyeshe kitu hapa. Tuanze na mstari wa 35. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako na alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka, mimi hutoka. Neno hilo mimi hutoka. Nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Angalia, Daudi anasema kwamba mimi hutoka. Hata siku hii Daudi akawa ametoka kwenda kumpiga Mfilisti. Mimi hutoka. Anza kutoka, tunaanza kutoka sasa kuendea. Haleluya, haleluya. Unaona hapa ulipokamatwa, hapa kilipo kizuizi, hapa ilipo shida ya hii ndoa, hapa ilipo shida ya huu uzazi. Tatizo lipo unaliona, lakini hutoki, hujaanza kutoka. Daudi anasema kwamba hutoka akaenda. Huyu simba ambaye anapagana Daudi, mwenye makucha, simba mwenye meno makali, simba mwenye nguvu. Binadamu yote yule anaogopa kumface simba uso kwa uso. Lakini angalia kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 ile na mstari wa 6 pale nitasoma. Imeandikwa mpaka mstari wa 11. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Anasema Mkimtwisha fadhaa zenu zote, misiba yenu, magonjwa yenu, matatizo yenu, kiu na njaa zenu, hali ya uduni, kukosa kazi, kukosa ajira, kukosa biashara, kutokuinuliwa, mtwisheni fadhaa zenu. Mnamtwishaje? Imeandikwa, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mungu anakungoja wewe uchukue hatua ya kupigana, uchukue hatua ya kuendea, uchukue hatua ya kuanza. Lakini sasa wewe nawe unamngoja Mungu. Mungu anajishughulisha sana na kuinua na kufanikisha na kupigana vita yako, lakini sasa nawe naye unangoja Mungu akutokee. Angalia mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hapa ndipo ilipo pointi yangu. Mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Wanao wameshamezwa. Mume wako ameshamezwa kule nyumba ndogo kwenye umalaya. Watoto wako wameshamezwa kwenye uhuni tayari. Wamemezwa, wamekamatwa, akili zao darasani hawafanyi kitu. Wamekamatwa, wamekuwa na uhuni, wamekuwa ni walevi na bangi. Wamekamatwa kwenye mifumo ya ibilisi ya dunia hii. Amesema shetani simba angurumaye huzunguka zunguka. Huyu simba ambaye alikuja kuchukua kondoo wa Daudi, Daudi akatoka akampiga akamuua. Na wewe tayari simba huyu ameshakamata ndoa yako, ameshakamata biashara yako imekufa, ameshakamata kazi yako, umefukuzwa kazini, ameshakamata mtaji wako, umefirisika, lakini umeshindwa kutoka ukaanza kupigana. Angalia, imeandikwa hapa, maelekezo Mungu anatoa. Imeandikwa mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, na kukesha, na kukesha. Ona katika sasa tuende katika ile kitabu kile cha Mathayo 26, tusome 41 pale. Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Katika Petro wa kwanza anasema kwamba mna kiasi na kukesha. Unaanza kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba juu ya hii shida ambayo imekukabili, ambayo ipo. Anasema kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Yesu anatuonyesha wazi kwamba mtu yule aliyelala, mtu yule mwenye usingizi, majaribu yanampata, lakini huyu mwenye kukesha na kuomba ndiye ambaye anayo nguvu ya kuliona jaribu akalipiga, akaona jaribu akalishinda, akaona hasara akaishinda, akaona anguko akalishinda. Huyu mwenye kukesha, huyu mwenye kuomba, huyu ambaye analala, huyu ambaye hajishughulishi, yeye anapitia wakati mgumu na hali shida zinamkabili. Eti unashangaa mtu anakupigia simu anakuambia, mchungaji, mtumishi, eti niombee sana. Unajua mtumishi, usiku kabisa usingizi unapaa, usingizi sijapata, sijalala kabisa usingizi. Yaani umekaa kabisa usiku umefika wa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, masaa 5, eti unakodoa macho tu kama bundi, yani macho kama bundi umetoa, usingizi umekataa. Mungu amekuamsha uweze kuomba, amekuamsha uanze kusoma neno la Mungu, lakini wewe unakaa unaangalia mijusi inapita kwenye ukuta wa nyumba, unaangalia matunda kwenye bati, unaangalia singibodi ilipotoboka, unahesabu migongo ya bati, umekaa tu unasema uombewe, usingizi umepaa. Kama ungelishika Biblia ukaanza kusoma neno la Mungu, kesho yake usingizi ungepatikana. Maana si kwa kipigo hicho ambacho ungewapatia wachawi. Kama ungeanza kuomba, unamaanisha kabisa unaomba, unashughulikia ndoa yako, unashughulikia biashara yako, unashughulikia maisha yako, unapigana kinyume na hatari na kesi ya mahakamani na mgogoro wa shamba na ardhi, kinyume na hali iliyokukumba, kinyume na ajira yako imeshindikana, kinyume na mtaji umekaa vibaya, kinyume na biashara imegoma, haiendi, kinyume na umesoma una vyeti lakini imeshindikana kupatikana kwa ajira, kinyume na uduni na uchumi umekuwa mgumu. Wakati huo wote masaa 5 ya usiku usingizi umekataa, Mungu amekuamsha uombe, wewe unaanza kusema niombee nipate usingizi. Unajua wewe ambaye unapenda sana sana kulala, ndugu zangu wa kule Arusha, Kule Iringa kule Mafinga, baridi ni kali, baridi ni kali sana. Na hii hali sasa ilivyokuwa baridi, una kitanda chako cha 5 kwa 6, 6 kwa 6, godoro la inchi 12. Umeweka na mashuka yako mazuri kabisa na blanketi zito, umenunua blanketi zako zito zuri kabisa, unajifunika saa 2 usiku mpaka asubuhi saa 12. Baby wako anakuambia sihani, umeamkaje? My life jamani, habari za huko? Unajinyosha, baby salama. Anakuamsha usiku wote ukavuta blanketi, alafu unategemea kwamba vita vyako utavipigana kirahisi, wakati wenzako wanakesha kwa waganga, wanapeleka kuku kule, wanapeleka kondoo, wanapeleka mbuzi, wanamwaga makafara ya damu pale, ili maduka yao shamiri, ili biashara zao shamiri, ili kwenye ile interview achaguliwe aweze kupita, ili kwenye huduma zake aweze kwenda sawasawa, ili kwenye magari yake makampuni ya kusafirisha bidhaa mikoani yaweze kufanya vizuri, apate wateja kwenye ofisi yake. Lakini wewe unavuta shuka na blanketi, unajifunika, unasema nimeokoka, nampenda Yesu, Mungu ni mwema, ni mwaminifu sana, ataniinua. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Sikiliza, kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi. Unaanza kuingia kwenye maombi, unaparangana ya kwamba mume wangu huyu ambaye hakae nyumbani, hashindi hapa, kila siku anasafiri, hatujui anapokwenda, hatujui anachokifanya, lakini unaanza kwenye maombi, unasema wewe shetani ambaye umekuwa ni simba wenye meno, umemkamata mume wangu, umekamata hatima yangu, umekamata maisha yangu, umekamata ajira yangu, ninakupiga kwa Yesu. Unaanza kumfyatua, unambomoa, unamsambaratisha. Sikiliza, Daudi anasema kwamba akaja simba akamchukua mwana kondoo. Hakukubali. Wewe ndiye unakubali. Hakukubali Daudi. Anasema nikamkamata, nikampiga, nikampanua kinywa chake, nikampokonya mwana kondoo. Leo lazima umwambie shetani, uliyepokonya ajira yangu, uliyepokonya watoto wangu, uliyepokonya kazi yangu, uliyepokonya uchumi wangu, uliyepokonya baraka zangu, leo nakupiga na kupokonya. Ibilisi yupo, yupo. Soma, yupo, yupo, anakuotea hapo. Wewe unataka upigane, uanze kupambana. Na mwovu yupo kwa ajili ya kutujaribu sisi na ameruhusiwa kutupepeta sisi. Unaona katika kitabu kile cha Luka 22 mstari wa 31 imeandikwa, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani amewataka ninyi na ameruhusiwa apate kuwapepeta. Ndugu yangu, utapepetwa sana kama usipokuwa macho. Utapepetwa sana, utabaki kwenye uduni na kudhoofika. Anakupepeta. Alikwenda kwa Ayubu ili ampepete sana, lakini hata katika kumpepeta kwake Ayubu, bado Ayubu akasema Mungu ni tumaini langu, Mungu ni wokovu wangu, Mungu ni ushindi wangu, Mungu ni nguvu zangu, na akamshinda mwisho, akashinda. Usianze kujilaumu kwamba mbona mimi sasa nipo katika udhaifu na uduni na kukosa, labda Mungu huyu hafanyi kwangu. Wale wengine wanakwenda kwenye zile njia za uchawi, za kutambika, za kumwaga makafara ili wapate hizo hazina na hizo mali kwa njia hiyo ya uovu. Lakini Mungu wetu anaweza kutufanikisha na kutuinua na kutubariki na kutuponya pasipo kwenda kwa waganga wala kwa wachawi. Ila sasa ufanye nini? Hizo njia za Mungu ndizo umezikosa. Imeandikwa wana wa Israeli walimjua Mungu, lakini Musa alizijua njia za Mungu. Tunapoenda kuanza kupigana, kuanza kushindana, ndivyo ambavyo sasa unaanza kuingia kwenye mfumo wa kimungu wa kumkamata shetani, huyu simba anayezungukazunguka, aliyekamata hiyo hatima, aliyekamata huo uchumi, aliyekamata hayo masomo, aliyekamata hiyo huduma, ukamfyatue kwa Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu wanakwenda katika makanisa, katika milima, katika semina mbalimbali, wakitafuta na kunyenyekea kutafuta nguvu za Mungu. Imani kunyenyekeni chini ya mkono wa Mungu, wananyenyekea kumtafuta Mungu. Lakini watumishi wale wa kipagani, wale waovu, wale manabii wa uongo wanakwenda kwenye ufrimasoni kule kuzimu kutafuta nguvu za giza bila kusotea. Unataka shortcut ili ujaze washirika kanisani. Kule napo kuna ugumu wake, si kwamba rahisi ukifika tu unapewa upako wa giza, unapewa nguvu ya mvuto kuita watu kanisani, watu wapate kuja. Hapana. Angalia, naye pia anaingia gharama ili kupata ile agano la kishetani.
Upatikane ubongo wa mtoto mchanga, apasuliwe, ubongo uchukuliwe uwekwe pale. Lipatikane kondo la nyuma la uzazi, kondo la uzazi, mama mjamzito akijifungua liwekwe pale. Ipatikane damu ya mtu aliyechinjwa ikamwagwa iwekwa pale, ichanganywe. Ipatikane maji ya maiti, maji ya marehemu aliyooshwa yawekwa pale, yachanganywe, yavurugwe, aweze kunywa. Hapo anaingia kwanza agano ili apate hizo nguvu. Maana hawezi kufunga na kuomba, ameshinda kutafuta Mungu aliye hai Yesu Kristo, ameenda kutafuta uchawi na ufrimaso na giza ili mambo yake muendee. Aje kutafuta sawa upako, atafute matiti ya wanawake ili watengeneze mafuta haya ya upako kupitia watu wawapake, ili wanywe, ili waite uwezo mapepo na majini wakuvuvie mambo yako yaweze kwenda. Sasa sikiliza, unapoenda hivyo vitu kwenye uganga huu na uchawi, shetani amekushikilia utegemee hayo maji, utegemee hayo mafuta, utegemee hizo kafara, utegemee nguvu za mganga. Umefunga hirizi kiunoni, kwenye mikono, amekupatia mizizi unayo, amekupatia vitu umevishikilia, amekwambia chimbia hivi chupa kwenye duka lako pale, weka hapa kwenye kazi yako pale, hiki chimbia pale, hiki weka pale kwenye ofisi, hiki ukienda kazini pale, weka pale kwenye kabati yako pale kazini pale, ili mambo yako yaweze kwenda sawa sawa. Lakini ni kwamba siku zote umtegemee ibilisi, amekukamata, amekushikilia, hata huyo Yesu akija mbinguni huendi. Maana kama unategemea hirizi, unategemea uganga, uchawi, vitu vya kipepo, sasa Mungu hayuko na wewe tayari, hata Mungu mwenyewe ameshamuasi, utaenda wapi mpendwa? Mungu akupe kuelewa, Mungu akupe kusaidia, Mungu akupe nguvu za kukuvusha, Mungu akupe kibali cha kumjua ibilisi na ukapigana kinyume na yeye, ukamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, wewe unajiita kwamba ni shujaa kwa kujitia moyo, Mungu ni mwema, ana nguvu, anafanya, anatenda. Ngoja nikwambie, simaanishi kwamba hata kama hajatenda ndio mkufuru. No. Ayubu pamoja na ugonjwa na njaa na mateso hakukufuru mpaka mwisho, Mungu akamthibitisha. Lakini sasa hawa watu ambao wapo katika hali ya huzuni, hali ya kuteseka na kuaibika, ni kwamba ni kweli nashindia uji, ni kweli napitia magumu, kodi ya nyumba imekuwa tatizo, watoto wangu shuleni kule hawana ada, nimeachwa, nikatelekezwa, nilikimbiwa, ni mjane, ni yatima. Aha, unapaswa kuzidi kumkiri Mungu ni kwamba ni muweza mwenye nguvu, ili naye akukweze, umthibitishe hata kama hali yako si hiyo ambayo inaonekana kwa sasa hivi, lakini bado tumaini lako liko kwa Mungu tu mpaka atakapokuinua, bila kumwacha Yesu Kristo. Sikiza vizuri nikwambie, Mungu anakusudia watu ambao wako serious, wanamaanisha kumtafuta ili apigane pamoja nao, awashindie na kuwainua. Wewe unafikiri kwamba adui zako ni wadhaifu au ni wanyonge wa kuwakanyaga? Shetani mwenyewe huyu tunamchukulia simple kwamba ni kama kamdudu tu. Tunasema tunakufyeka, tunakubomoa, tunakukanyaga shetani. Lakini kila ukienda nyumba za ibada, popote pale makanisani, wanamfyeka yeye. Kila mara unasikia tunafyeka, tunakuvunja, tunakubomoa, tunakupiga. Jamani, huyu jamaa ni strong. How strong is the devil? Kila mahali wanamkanyaga, kila mahali wanamfyeka, kila mahali wanamponda, kila mahali wanamsambaratisha, kila mahali wanamtupia moto moto, lakini yupo tangu enzi na enzi, yupo tu anausumbua, lakini kazi wanamtupia moto. Unajiita kwamba wewe ni shujaa, wewe ni una nguvu za kimungu, na hali kwamba watesi wako wameweza kukushinda. Vita hivi vilikuwa ni vita vya life to life. Angalia, unazidiwa hata na Wakuria. Unajua kuna vile vita ambavyo ni vita kama vita, alafu ile nyingine inaitwa vita ni vita mura. Vita ni vita mura ni ile ambayo panga kwa panga, fyeka ni kufyeke, kata ni kukate, piga ni kupige, chomoa ni kuchomoke. Unaona? Huyu mtu anaangalia kuna vita pale mbele, lakini anaenda kuingia kwenye vita kwamba unapanga na panga, unasime na sime, mshale na mshale, bunduki na bunduki, tufyekane. Atakayeshinda atachukua nchi, atakayeshinda atamiliki. Unatakiwa uanze kuingia kwenye vita vya kumenyana na hao jamaa. Piga nao haki haswa, piga nao sawa sawa, Usikubali kubaki nyuma nyuma, usikubali kuabudu kwa mazoea, usikubali kwenda kanisani kama fashion tu, maonyesho. Nenda ukijua kuna kitu unakifanya. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akutie nguvu, akufanikishe, nawe utapokea ushindi, utakuwa mtu wa ajabu tofauti na yule ambaye tulimjua hapo awali, maana Mungu amekubali na Mungu ameruhusu na Mungu amekusudia kabisa kukuinua. Mpendwa, endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya YouTube kwa jina la Pastor Joshua Togoro, na kutakuwa na masomo mengi mbalimbali, vipindi vya maombi na maombezi, mahubiri na kujifunza neno la Mungu. Na uwe una subscribe hapo hapo kulia kwenye screen yako ya simu yako, hapo kwenye hiyo tablet yako, kwenye hiyo laptop yako, una subscribe pale, unagusa ile kengele ili kusudi kila tunapoweka mahubiri mapya, tunapoweka vipindi vipya, unapata notification ile SMS kwamba mtumishi ameweka kitu. Inakuwa kwanza kufikiwa, unaingia, unaangalia, unafunguliwa, unajifunza na unapokea nguvu za kimungu. Basi wacha nikuombee. Baba Mungu, katika Yesu Kristo, mwanao amesikiliza, naomba umbariki, umfungulie milango, umsaidie kupigana vita yake ya uchumi, ya ndoa, vita yake ya kazi, ya biashara, vita yake ya watoto wake wamekamatwa na ibilisi shetani amewakamata, lakini leo umempa nguvu ya kwenda kumpiga na kinyume na hili pepo na hili jini na hii nguvu ya giza iliyokamata wanaye, iliyokamata mtoto wake, iliyokamata ndoa yake, iliyokamata maisha yake, iliyokamata kazi yake, hapati kazi, haajiriwi. Bwana, sasa leo amepata nguvu ya kwenda kumpokonya ibilisi haki yake, kumpokonya ufalme wake, kumpokonya fedha yake, kumpokonya ndoa yake, kumpokonya maisha yake, kumpokonya urithi wake, kumpokonya fahari yake, kumpokonya heshima yake. Unampokonya leo katika jina la Yesu Kristo. Nakubariki Mungu akupe nguvu, akupe neema, akuponye afya yako, akupe ulinzi, akupe neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa, na amuru nguvu ya Mungu ndani yako, nguvu ya Mungu kuanzia utosi wa kichwa, kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo mguu, nguvu ya Mungu ingie ndani yako. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, na I release the healing in you kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutakase, akufanye kuwa chombo chake kwa damu ya Yesu Kristo. Upokee nguvu ya kuinuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba wasaidie wanao kuishi maisha matakatifu, wakujue Mungu wa kweli na Mungu wa neema uliowapa uzima ndani yake Kristo, ili siku moja utakaporudi Yesu Kristo wakupokee wewe, wakulaki wewe mawinguni, uingie katika ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya, kwa damu ya Yesu, kwa Yesu Kristo, amen.